Ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao mlezi wanategemea. Kutegemea ni kupi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi aliwahi kueleza falsafa na maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema sallallahu alaihi wasallam, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu tayra yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wakati anaelezea kutawakali, kumtegemea Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nyinyi lau mngekuwa mna mtegemea kweli, mwenyewe akasema haka tawakuli, lau mngekuwa mnamtegemea kweli Mungu, basi angekupeni riziki na kuwasimamia mambo yenu kama anavyomruzuku ndege. Ikiwa mnamtegemea kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nanyi mngepata riziki yenu kama vile ndege anavyopata. Ndege upataje? Akasema yaghdu khimasa. Ndege kawaida yake kunapokucha asubuhi hutoka katika kiota chake khimasa, hali ya kuwa tumbo lake limebandana na mgongo wake, ndo khimasa. Yaghdu khimaswan, yani ana njaa, anatoka asubuhi ndege katika kiota chake, kile chakula alichokula jana chote kimemeng'enywa, hana tena na ana njaa, anakuwa khimaswa. Lakini akirudi jioni, wayaruhu bitanan, anarudi kavimbiwa, kashiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anaelezea uhakika wa kutawakkal, ndio haku tawakkuli. Yani ndege kila kukicha asubuhi hutoka na jioni hurudi, na anavyotoka asubuhi hutoka ana njaa sana. Mtume ametupigia picha njaa yake kwamba tumbo lake linabandana na mgongo wake kwa njaa, lakini akirudi tumbo limejitokeza mbele. Kama ingekuwa binadamu ana mjiti hivi anatoa toa hivi, namna alivyoshiba ndege. Kumbe kumtegemea kweli Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii picha anayotufundisha nani? Mdudu ndege. Sharti utoke, ndiyo kutegemea kule. Kutegemea ni kufanyaje? Ni kutoka. Wanachuoni kwa hadithi hii wamesema atawakkulu ma'al akhdhi bil asbabi, atawakkulu ma'al akhdhi bil asbabi, kutawakali kwa kweli, kumtegemea kweli Mungu ni pamoja na kutafuta sababu. Usiseme tu mimi namtegemea Mungu, lakini huna harakati za kumtegemea Mungu. Katika mambo mengi tumtegemee Mungu, lakini tutafute sababu ya hicho tunachokitaka. Kwa mfano, unataka kula, basi sharti uhangaike kutafuta uko kula, ndiyo kutegemea kwenyewe. Unataka kupona, sharti utafute tiba, uende kwa madaktari, kwa matabibu, ndio kumtegemea Mungu. Unataka elimu, sharti utoke ukasome na usomeshwe, sio kusoma tu, usomeshwe, na baada ya kusomeshwa ufanyiwe utafiti, ufahamu wako ulivyofahamu ndivyo. Nalo ni lingine hilo. Watu wengi wamesoma lakini hawakufahamu.
Ilmu nyingi wanayo, lakini hawakufahamu. Ndivyo nalo ni lingine hiyo. Kwa hiyo kama unataka elimu, tawakuli yako nini? Ni kutoka ukaenda kutafuta elimu kwa anayejua elimu aliyoifahamu, akusomeshe. Ili neno narudia sana, akusomeshe, akwambie hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, kisha akufanyie mtihani, umefahamu? Ukikosa anze tena, pindwe. Kitu ambacho Waislamu sasa hivi hatuna hiyo, hasa upande wa dini. Lakini dini tunataka tuisome, sio tusomeshwe. Wengi hapa tunajua dini ya kusoma wenyewe. Inaniudhi sana mimi ile. Na vile siku hizi maduka ya vitabu vya dini vyokuwa vingi, ukitoka tu hapo nje hapo kwa Shabani pale kuna mitabu pale imeandikwa Kiswahili na Kiarabu mingi, vitabu ni ilmu zile, lakini usitosheke na kununua kitabu. Tawakali, baada ya kukinunua nenda kwa unayemjua amekuzidi akusomeshe, hata kama kitabu kile kimeandikwa Kiswahili, kitabu swalati, kitabu cha sala kama kinavyoandikwa. Watu wengi wanaswali humu kwa wamejisomea katika vitabu vya sala. Na kama hapa upo, badilisha sasa hivi msimamo, ukasomeshwe kitabu chako cha swala. Swaumu hapa kuna watu wanafunga, kasoma kitabu cha swaumu pale. Mimi naenda kuwahijisha watu kila mwaka, takriban hija zipatazo 17 nishaenda kuhiji. Basi ningeenda kule nakuta watu wamekuja na vitabu vyao vya hija walivyonunua huko, na wanabishana na mimi hatari, mara wamevuruga. Someshwa. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye amefanyaje? Amesomeshwa. Je, mimi na wewe? Mungu yupo, Mungu yupo na ndio alompa wahi, lakini wahi ule mwalimu wa wahi nani? Ni Jibrilu alayhi salam. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Allamahu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mtu mmoja juzi anambia, bwana, na mimi nataka nisome Qur'ani kama unavyosoma wewe. Nikamwambia njoo nikusomeshe. So unataka tu. Mimi nilisomeshwa nikapigwa, nikaitwa majina mbalimbali. Siku nyingine nimeitwa mwehu, siku nyingine nikaitwa chizi. Nikamwambia wewe vipi bwege? Siku nyingine nikashindwa na njaa. Siku nyingine nikaitwa majina ya ajabu. Wakati nimeenda kusoma Lamu mimi, kufika kule nikakuta watu wanaita Alhaji Al. Sasa mimi nilipenda lile jina kwa sababu si Alhaji bwana. Mwenzangu mmoja aliyonitangulia akamwambia, mwenzao anakufanya bwege huyo. Huko Alhaji haina maana ya Alhaji ya kwenda hija. Huko Alhaji maana yake tumekuja kukusilimisha. Ala, wakati mimi nimeondoka huku kwetu Muislamu, lakini nishawahi kuitwa Alhaji. Kwa hiyo jamani, masala ya kusoma kwenye kutawakal lazima usomeshwe, hasa dini. Mimi nazungumzia sana dini, mambo mengine tunakubali. Wengi hapa madereva tumesomeshwa udereva, wengi hapa madaktari tumesomeshwa udaktari, wengi wahasibu tumeusomea uhasibu, wengi mainjinia tumesomeshwa uinjinia, na tuna degree moja tukapata master, tukaendelea maprofesa, madukturi, ndivyo sivyo? Basi na huku kwenye ushehe vivyo usomeshwe tena miaka mingi. Sallu ala nabi. Mmenisikia? Miaka mingi, sio miaka michache. Hamna kusoma mwaka mmoja ushajua. Lazima upatikane kitu kinaitwa tulu zamani. Katika mambo sita ya kujua, moja inaitwa tulu zamani, muda mwingi, muda mrefu usome. Hii masala ya mwaka mmoja, miaka miwili tayari ushakuwa shekhe na umekuja hapa na wewe unataka kutoa mawaidha, hakuna.
Ngoja niwaulize, hivi kwenye sekula tunaanza kusoma chekechea miaka mingapi? Miaka mingapi? Mitatu. Hivi mtu alosoma miaka mitatu kule kwenye sekula tunaweza tukamkabidhi ofisi? Anaweza kukabidhi, huyu kasoma huyu miaka mitatu, tunaweza kumkabidhi ofisi? Haya, baada ya miaka mitatu ya chekechea anaenda kusoma primary miaka mingapi? 7 na ile mitatu. Hivi mtu alosoma miaka 10 tunaweza kumkabidhi ofisi? Bado kumbe? Bado Miaka mingapi? 10. Akitoka pale anaenda kusoma sekondari form 1 mpaka form 4 miaka mingapi? Hivi alosoma miaka 4 na ile 10 jumla mingapi? Tunaweza tukamkabidhi ofisi? Bado tu Akitoka hapo anaenda kusoma high level miaka mingapi? 2, form 5, form 6. Alomaliza form 5, form 6 tayari huyo. Sasa mbona huku tunaoneana? Miaka 16 bado. Huku mbona tunaoneana huku nyie Waislamu? Sallu ala nabi. Tuweni wa kweli na dini yetu jamani. Sasa siku hizi kuna baada hapo unasoma, inategemea kozi yako. Ukienda chuo kuna kozi ya miaka 3 kama udaktari miaka mingapi? 7. Ndio kidogo mtu akipata digrii yake ya kwanza ndio. Na humu unajua wako watu na digrii zao humu hamna kazi ya muaminiwi. Hebu onyesheni mikono yenye digrii hapo. Digrii ya kwanza. Msinifanye hivyo bwana, si hatusomi kabisa. Msinifanye hivyo. Msawira una digrii ngapi? 2. Una digrii ngapi? 1. Una kazi? Watu wanakuogopa, utawaharibia mambo yao. Si mnanielewa vizuri? Sasa huku mbona huku ambako ndo kwa msingi huku kwa ajili ya kumtafuta Mungu, mbona miaka 3 miezi 6 mtu akitoka anatupeleka mbio huyo. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, some sana. Tulu zamani, kuna mambo 6. Moja inaitwa muda mrefu. Kusoma chochote lazima usome muda mrefu, tena kwa utaratibu. Basi na huku katika dini hivyo hivyo, unaanza shuba, unakuja adadi, toka hapo unasoma ibtidai, unasoma mutawasitwa, unasoma thanawi, unaenda jamia kwa maana ya kulia, unakwenda haudha, unakwenda mpaka unakuwa daraka tu. Kuna majina, kuna mtu anaitwa alim, kuna allama, kuna daraka, kuna nihirir, kuna hibru. Huku sio mnaita shehe tu, ustazi. Unamwona huyo ustazi huyo? Imamu. Ukisikia imamu katika dini ina maana yake, hakimu ina maana yake, kadhi ina maana yake. Lakini huku wenye jambo letu tunaoneana. Kwa hiyo kama unataka elimu, soma kwa maana ya kusomeshwa. Tunaongopeana tu, unakaa tunaona hivi yule na yule nani shehe zaidi. We acha kufanya mambo hayo. Mambo ya kishamba yale. Unashindanisha mashehe kwa kuwasikia katika YouTube. Sisi mtu yote hata huyu Muba anaweza kuanzisha YouTube yake akarusha mashehe tu. Si mnaelewa? Jambo letu lazima tujifagilie wenyewe. Msalini Mtume Muhammad. Kesho nitakuja na hizo habari kidogo. Hapa naelezea tawakkul. Walau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayra yaghdu khimasa wa yaruhu bitana. Mtume anasema kama mnataka kutawakali kwa kweli, kwa maana ya kumtegemea Mungu kweli, basi tafuteni sababu ya hicho mnachokitegemea. Kila kitu Mungu amewekea sababu yake. Mfano, unataka watoto, usiseme mimi namtegemea Mungu mwenyewe nitapata watoto. Ushaoa? Oa kwanza. Na ushaoa, ushaingilia. Sawa sawa. Ushaingilia kwa mipango. Ingilia vizuri, alafu subiri. Ndio utapata watoto. Saidna Umar ibn al-Khattab Radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu, siku moja baada ya swala alfajiri alipita msikitini akawakuta watu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, wengine Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, wengine astaghfirullah astaghfirullah, wengine subhanallah bihamdihi subhanallah. Wanaleta nini? Dhikri. Saidna Umar alitoa bakora yake kwanza akaiweka nyuma hivi. Nyie mnafanya nini hapa? Maanake asubuhi jua lishatoka, jua lishatoka, nyie mnafanya nini hapa? Nahnu nadhkurullah. Alafu mkishamaliza kumtaja Mungu, mtakula wapi? Natawakkalu ala Allah. Akasema antum mutawakkiluna am mutawakiluna? Bal antum mutawakiluna. Sasa kweli nyie mnamtegemea Mungu au mnamtegeshea Mungu? Maana kuna kumtegemea na kumtegea. Mnamtegemea au mnamtegea? Nyie mutawakiluna. Kiarabu kitamu sana. Ukitia shadda tu ile mutawakkiluna ndio kutegemea, mutawakiluna kutegea. Kuna kutegemea na nyie mnamtegea Mungu nyinyi. Akachomoa mkwaju akawatia mbata kweli kweli, akawachapa. Umar alikuwa mkali, akamwambia alam ta'lamu anna as-samaa lam tumtir dhahaban wala fidda. Jinga kabisa, hamjui kwamba mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha, inanyesha mvua. Tokeni mkatafute, kisha ndo mje hapa kusema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Akawatimua kwamba hamjaelewa maana ya kutawakkal alosema Mtume wetu Muhammad. Maana ya kutawakkal alikosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya kazi. Waislamu wengi hawafanyi kazi. Uongo uongo. Tena wengi sasa wanataka kazi za kuajiriwa tu, hawalimi, hawaokoti chupa. Wakiona watu wanaokota chupa wanasema wao machizi. Kazi ile kutafuta riziki. Wale wanachokosea wanaokota chupa wachafu tu. Kwani alisema huwezi kufanya kazi ile mpaka uwe mchafu mchafu nani? Wako kaa wehu wehu hivi. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Pia nayo ni kazi, ili mradi unafanya kazi ya halali. Piga zege, alafu ukija hapa umevaa kanzu yako unatuswalisha. Sawa sawa. Tutafute. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kila kitu, lakini ameweka sharti ya kutafuta. Tutafuteni. Na kutafuta kuna majaribio. Watu wengi wanakwama katika mambo hata haya ya kutafuta na mambo ya ujasiriamali kwa sababu wanashindwa kutafuta vipaji vyao Mungu amevificha kwenye nini. Naingia katika elimu ya ujasiriamali sasa hivi. Naingia katika elimu ya nini? Kuna watu wameamua tu, mimi kazi yangu kuuza mitumba tu, mitumba tu. Hata ikija kufeli na kudoda na mitumba ikakosa marketing, hawezi tena kutafuta kuuza kingine. Hama, uza vifuu. Hama. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemwekea taisiri yake. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni kazi kwa sababu kila mmoja amefanyiwa wepesi kwa kile alichoumbiwa. Haiwezekani wote tukawa tuna madaladala. Kuna wachache miongoni mwetu ndio wameumbiwa biashara yao daladala. Hatuwezi wote ikawa kazi yetu kuuza urojo pale barabarani. Ni wachache walioumbiwa urojo. Umeeleweka? Lakini wewe hatujui taisir kwamba nimeumbiwa kipi, na hicho lazima ukitafute, uhamehame huku mara huku mpaka utapata pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya, amekuumbia hapo, ndio taisiri yake. I'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu.
Inna sa'yakum la shatta, matendo yenu na kazi zenu ni tofauti, haiwezi kazi ikawa hiyo hiyo. Ndiyo kutawakal. Kwa hiyo ufupi wa tawakuli katika yale tuliyosema jana, leo tumeyapanua kidogo, japokuwa maneno yako mengi, ni hivyo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake kama kawaida yake, akizungumza zungumza masala ya dini na sheria. Ghafla akaja mtu Arabiyu, mtu kutoka sehemu za shamba na ngamia wake, wengine wanasema alikuwa punda. Kufika pale akashuka, kisha akaja kusikiliza naye darasa na mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamuona kwamba yule kashuka na anakuja huku, na bahati mbaya yule punda wake au farasi wake au huyo mnyama alokuja naye, ikiwa hata kama ni ngamia, hajamfunga. Akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, umemfunga yule? Mbona mimi ninavyoona kama hujamfunga? Akamwambia, naam, sijamfunga ya Rasulullah. Kwa nini? Anasema tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Mungu. Ambia acha ujinga we, akilha thumma tawakkal. Kasema faswaha mtu, akilha, mfunge kwanza kisha ndio mtegemee Mungu. Atakimbia yule pale, alafu utaanza kumtafuta mifukoni umlaumu Mungu. Mfunge vizuri. Basi hata kuna watu wanakuja hapa wanaibiwa pikipiki zao na baiskeli zao msikitini kwa sababu kaingia msikitini, akitoka ishaibwa, hakuifunga. Na siku hizi watu walivyokuwa wazuri, hata ukiifunga inaibiwa. Je, kama hujaifunga inakuwaje? Kwa hiyo ifunge pikipiki yako, funga afya yako, jikinge, tafuta hifadhi, tafuta kila kitu, ndio kutawakal. Sawa sawa, fanya zile sababu, kisha naambia Mungu, hapa mimi ndio jitihada yangu hii na kuachia wewe sasa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Hizi ni sifa tatu za muumini. Akikamilisha sifa tatu hiyo, ya kwanza ni pale anaposikia jina la Mungu moyo wake ukaogopa. Ya pili, zinaposomwa aya za Qur'ani imani yake ikazidi. Na ya tatu, akatawakal na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa namna tulivyosema leo, huyu ataingia katika aya hii, inna lanansuru rusulana, hakika sisi wallahi, Mungu anasema tutawapa ushindi na nusra kubwa mitume yetu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Fil hayati dunia, katika maisha ya ulimwengu. Sawa sawa, eh? Mwenyezi Mungu atatupa ushindi hapa duniani kwa maana ya kuwa juu. Sawa, antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mungu anasema nyinyi ni watawala ikiwa waumini. Lakini kwa mkitaka utawala basi tekelezeni hizi, wala msifanye fujo, msiandamane, msipige kelele. Nyie jitengenezeni tu katika haya, jitengenezeni katika haya, watu wote watakuwa chini yenu. Msimtukane mtu, usibishane na mtu kwanza, jitengeneze katika haya, kama tulivyoonyesha jana, Kile kisa cha wale maswahaba waliokwenda kufungua Qudsia, wakaparamia miti ya misuwaki baada ya kugundua kwamba kosa lao ni nini? Walikuwa hawatawadhi wakati, hawapigi mswaki wakati wa kutawadha. Tulisema jana, mmesahau. Na kilichotokea maadui zao kakimbia. Walikuwa na kawaida ya kujipekua, wanajitizama, hivi mimi nimeongeza nini, nimepunguza nini? Sisi hatuna, sisi tunakwenda tu. Mwenyezi Mungu aturejeshe. Fil hayati dunia, tutashinda hapa ulimwenguni. Wa yauma yaqumul ashhadu, na siku atakaposimama mashahidi, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anaita yauma yaqumul ashhad, yauma yaqumul, siku atakayosimama mashahidi. Allahu akbar! Siku mbaya kabisa hii, ndio siku ya mwisho hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Mwenyezi Mungu jalie siku yangu bora katika siku zangu, yauma alqaka, siku nitakayokutana na wewe. Na wewe rudia sana dua hii, waj'al khaira yaumi yauma alqaka, Mwenyezi Mungu jaalia siku yangu bora ile siku nitakayokutana na wewe. Sawa? Mtume alianzia mbali, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu. Mwenyezi Mungu jaalie umri wangu bora mwisho, khaira umri akhirahu. Umeelewa? Wa khaira amali khawatimahu, na bora ya matendo yangu mwisho. Wa khaira yaumi, na bora ya siku, yauma alqaka, siku nitakayokutana na wewe. Hebu turudieni maneno hayo, ni dua nzuri alikuwa akiomba Mtume Muhammad. Allahumma ij'al khaira umri akhirahu. Sema hivyo, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumi yauma alqaka. Rudia sana maneno hayo, rudia sana kwamba Mwenyezi Mungu, kama huwezi kusema Kiarabu basi yaseme maneno haya Kiswahili. Mungu jalia bora ya umri wangu mwisho wake, na bora ya matendo yangu miisho yake, na matendo mengi basi mimi ukule mwisho nimalize vizuri. Hata swala hii, swala watu tunaanza kuswali vizuri sana pale, stau istaqimu fa'tabiru. Imamu akituambia vile sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami swala, unakuwa attention hivi kwamba sasa unaanza kufanyaje? Kuswali mbele ya, umesimama mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu alokuumba. Mpaka anaposema imamu Allahu Akbar, na wewe uko vizuri, uko una full concentration na Allahu Akbar, na mabega umepandisha hivi, unaswali vizuri. Rakaa ya kwanza umekuwa umo katika swala, rakaa ya pili umumo katika swala bado, rakaa ya tatu bado, rakaa ya nne ndo vinaanza vitu kuja sasa. Imamu huyu mbona anachelewesha na mimi nadaiwa. Imamu huyu vipi? Mimi nimeacha duka kule wazi. Huyu mwisho mwisho swala zetu chunguza zinaharibika mwisho katika tahiyatu, baada ya mtu kusoma attahiyatul mubarakatu anaanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahman katika tahiyatu. Siku moja niliswali kule kule mwisho mwisho hivi kule nguzo ile pale. Basi nimeswali na mzee mmoja, kila siku narudia kisa hichi vizuri tu, rakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tuko kwenye ya tahiyatu, nimemsikia kasonya sonyo, so hili mimi hapa siliwezi sonyo kweli kweli, yani anasonya sijui kaudhiwa na nani. Subhanallah. Basi baada ya swala, mnamjua mimi mzee wangu katika wazee wangu hapa msikitini, namuuliza baba, asalamu alaykum, mambo mazuri? Ah, kheri tu, kheri. Uko sawa sawa? Ah, niko sawa sawa. Nikamwambia hapana, uko sawa, mimi nimekusikia umesonya wewe kwenye tahiyatu. Ah, la haula wala quwwata illa bwana wewe acha tu kuwa uyaone. Ananiambia kuwa uyaone Walidi. Nini nini baba? Ambaye nimeambiwa neno leo nyumbani mimi na mama yako, huu ni mwaka wa 43 niko naye, lakini sijapata kuambiwa hilo neno aliloniambia leo. Sio alimwambia neno gani? Kalikumbuka kwenye tahiyatu. Umeona ibilisi alivyokuwa mbaya? Hakuleta kwenye takbira, hakuleta katika itidali, hakuleta, kaleta mwisho. Mwisho kabisa swala ishakwisha, karibu achukue pointi zake. Mungu aandike huyu kesha fanyaje? Kesha swali maskini, ndo kamwambia, kamkumbusha, unakumbuka ulivyoambiwa nyumbani? Ndo. Allahu akbar. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia someni sana dua hii, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, Mwenyezi Mungu jalia bora ya umri wangu mwisho, kwa sababu kuna hatari, unaweza kuishi vizuri miaka 60 yako safi kabisa, hujawacha swala, hujaacha funga, hujamtukana mtu, hujamdhulumu wala kumuibia mtu, Khamsa salawati mpaka watu wakikuona safi, zimebaki dakika 10 tu kufa, unavurunda. Mungu asijalie hapo. Basi na bora ya matendo yangu mwisho, ndo kama huo mfano tuliotoa katika nini? Katika swala, na mifano iko mingi. Kuna mtu hii swaumu kumi la kwanza anafanya vizuri, kumi la pili vizuri, kumi la tatu imebaki siku moja tu ndo anavurunda. Mtume anasema wa khaira amali khawatimahu, na bora ya siku, Mungu unanipa siku nyingi mimi za kuishi ulimwenguni, zote hizo haya, lakini siku bora kabisa ni ile yauma alqaka, siku ninayokutana wewe. Ni siku gani? Siku ya Kiyama. Hii ndio yaumu nalqa Allah, siku ambayo tutakutana na Mwenyezi Mungu. Ikiwa hata kama ulipata siku nyingi nzuri duniani, lakini ikaharibika siku hii ya mwisho, khalas, huna kitu. Siku mbaya hii. Mwenyezi Mungu atukinge na ubaya wa siku hii. Inaitwa atukinge na ahwali yaumil qiyama. Mwenyewe ameita yauma yaqumul ashhad, siku ambayo watasimama mashahidi. Unajua kwa nini? Siku hiyo hujitolei ushahidi wewe katika chochote. E bwana, unaitwa nani? Najitolea mfano mimi. Mimi naitwa Walidi bin Alhadi bin Umar bin Pongwa bin Salim bin Uthman bin Abdurrahmani Wakawambwa. Aha, unakumbuka siku fulani ulifanya kadha wa kadha. Binadamu kama tutavyoona aya mbele, lazima binadamu, Mungu hapana, utaleta udhuru, utaleta. Mungu anasema yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum, siku ambayo hautowafaa na kuwanufaisha madhalimu udhuru wao. Huu udhuru siku hii utapingwa na shahidi atakayejitokeza pale, shahidi ambaye wewe kumtegemea. Huenda kidole chako tu kitaambia Mungu muongo huyo. Anasema kule, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama hiyo. Sasa alyawma, leo, nakhtimu ala afwahihim, tunaiziba midomo yao, inahitimishwa midomo. Watukallimuna aidihim, mikono yao sasa ndio itatusemesha. Mdomo si ndo kazi yake kusema sema? Unaona mdomo wangu tangu nimekaa hapa mimi unatamka tu. Basi huu mpaka siku ya Kiyama hautaogopa, utakuwa unasema Mungu sikiliza, ngoja. Ajua, sikiliza Mwenyezi Mungu. Mungu anauziba mdomo pap. Mkono ndio habari zako, niliupeleka wapi? Mkono niliupeleka wapi? Alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim, na itatusemesha mikono yao na miguu. Miguu itasema, huo mguu unauona hivyo, unasema huo hatari, una story nyingi. Yaani hapo una rekodi kama memory card, unachukua tu. Unachukua tu. Vidole hivyo vina story nyingi sana, story zako. Si unafunga milango na taa unazima na shuka nzito unajifunika, miguu nayo mle imo ndani mle kwenye shuka, inaona kila kitu. Sawa? Mpaka binadamu wakati mikono inasema, miguu inasema, tumbo linasema, pua inasema, masikio yanasema, mtu pale Mwenyezi Mungu anaufungua mdomo kidogo, ule mdomo unaanza kujadiliana na mikono na miguu. Lima tashhadu ilaina, kwa nini mnatu alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Nyie mlikuwa msemi nyie. Midomo, mikono na vidole na miguu na masikio anasema antaqana alladhi antaka kulla shay'in, antaqana alladhi antaka kulla shay'in. Leo ametutamkisha yule alokuwa na uwezo wa kukitamkisha kila kitu. Kaa kimya. Sisi Mungu leo katutamkisha. We mwizi, na mimi mkono ndio ulikuwa unanitumia. Wewe ulikuwa unapiga watu kabali, na wewe mimi ndio ulikuwa unanitumia. Wewe ulikuwa unapiga finga hapo kituoni mwenye mkuu pale, na mimi ndo vidole hivi hapa, mimi ndo nishachukua hela sana. Siku ngumu sana hii. Mungu anasema wa yauma yaqumul ashhadu. Muumini wa kweli Hatotolewa ushahidi mbaya na mashahidi zake. Ndio wa yauma yaqumul ashhad, ndio ushindi wenyewe. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu, sisi tutawapa ushindi na nusra mitume yetu na wale walioamini, fil hayati dunia, katika maisha haya ya kilimwengu. Wa yauma yaqumul ashhad, na siku hiyo ambayo watasimama mashahidi, siku hiyo ushindi wenyewe, mikono yetu na miguu yetu haitotutolea ushahidi wa ovyo. Mungu atujalie katika hao, na hatutokuwa na udhuru sisi wa ajabu. Mungu atujalie katika hao. Tupo wote? Haya, bado tunazo dakika chache. Tunaacha habari hiyo. Mwenyezi Mungu anasema habari nyingine, walaqad ataina Musa alhuda, na kwa hakika tulimpa Mtume Musa uongofu. Wa aurathna bani Israila alkitaba, na tukawarithisha watoto wa Israil kitabu cha Taurati. Musa alipewa uongofu na yeye akauacha kwa watu wake Banu Israil, wakaurithi kupitia katika kitabu. Tumeelewa na? Kwa nini Mwenyezi Mungu analeta habari kama hizi? Anaonyesha ukongwe wa dini ya Kiislamu kwamba hatukuanza nayo sisi, hata wenzetu waliopita mitume yao ilikuja wakapewa uongofu na wakawa na vitabu na watu wake wakaachiwa vitabu wakavitumia. Kama hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kwetu na uongofu na akaja na kitabu ambacho ndio hichi tunachokisoma hapa, Qur'ani, na yeye akafariki na akatuachia. Kwa hiyo kazi yetu kufanyaje? Ni kuendeleza urithi na kukisoma na kukisomesha pamoja na kukitumia. Ndiyo muhimu kitabu alichotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa, ndio walaqad ataina Musa alhuda, tulimpa Mtume Musa uongofu. Wa aurathna bani Israila alkitaba, na tukawarithisha wana wa Israili. Israil ni jina ile, Israili ni Mtume Yaqub. Yaqub ndio nani? Israil. Ukimwita Nabii Allah Yaqub ndio huyo Israil. Israil, umeelewa? Ndio nani? Ndio Nabii Allah Yaqub, baba yake Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo kizazi ni hicho mpaka akaja kuzaliwa nani? Musa alayhi salam, mpaka akaja kuzaliwa nani? Isa ibnu Maryam. Kizazi ni kile kile kinatoka kwa Mtume Yaqub. Watu wengi hawajui ikitajwa Israil, Israil ni nani huyu? Wana wa Israel. Kuna watu wanajiita Waisraeli kule. Israil iliyo katika Qur'ani maana yake ni Yaqub alayhi salam. Tupo wote? Kwa hiyo alipewa uongofu na akapewa kitabu, na Mwenyezi Mungu anasema kitabu kile tukawarithisha watu wa Israel, watoto wa Israeli. Kitabu nini? Ni ile Taurati. Ipo Taurati leo? Taurati haipo, imevurugwa, imetiwa mkono. Tulisema kama ni juzi au hapa au wapi, mekutwa anasomesha, kwa hiyo sikumbuki maneno niliyosemaje, lakini kama niliyasema hapa narudia. Ni hivi, tarikh kwa maana ya historia ina mizunguko minne. Dauru za tarikh ni arbaa daurat, mizunguko mingapi? Minne. Makundi katika jamii mara nyingi yanakuja kuwa manne. Kuna kundi la mwanzo linaitwa as-sabiquna al-awwalun. As-sabiqun, as-sabiqun, sabiqun hawa ni waasisi wa mambo, ndio kama vile mitume, na mara nyingi hawa hawawi wengi, huwa wachache. Waasisi wa mambo wanakuwa wachache sana, na wanapambana na tabu nyingi sana, changamoto za kila aina, misukosuko wakati wa kuasisi mambo, wale wanaitwa asabiqun. Wakitoka asabiqun, kama ushaandika, Wanakuja allahiqun, kundi la pili, watu ambao wanakuja kuyaendeleza yale yaliyoasisiwa na waasisi, nao huwa wengi kidogo, hawafikii kama wale, yani hawa huzidi kidogo, na hawa hupambana na changamoto, lakini sio kama zile za mwanzo. Hawa wanakuja kuendeleza pale vizuri, tunao na wanaya panua na kuondosha vikwazo. Wakitoka hawa wanakuja almuwafiquna, almuwafiqun, yani kundi la mwanzo asabiqun linaishi mpaka linakufa, alafu linakuja allahiquna nalo linaishi mpaka linamalizika, kisha linakuja muwafiqun. Hawa wanakuja kufanya kazi nao ya kurithi, kuwarithi wale. Kwa nini wanaitwa muwafiquna? Hawa mara nyingi wanakuta mambo yanakuwa yashaanza kuvurugika vurugika, hawa wanakuja kuyarudisha sawa sawa, lakini wanakuja mpaka wanawafik kama ilivyoachwa na lahiqun na kama ilivyoachwa na asabiqun. Baada ya kundi hili kwisha, ndo linakuja almahiquna, waharibifu. Ndo wakati wetu wa sasa. Sijui tumeelewana? Mwenyezi Mungu ajalie tusiwe sisi waharibifu. Mambo yashatengenezwa, wakaja watu wakapambana, wakayarekebisha, maisha yakawa mazuri, lakini linakuja jambo, kila kitu hadha haram, hadha vurugu misikitini. Waliotangulia walifanya kazi kuwatoa watu nje ya misikiti waje misikitini, lakini mahiq anafanya kazi ya kumtoa mtu msikitini aende nje. Waliyadh billah. Ndio wale waliowataja Mwenyezi Mungu
Dauru tarikh arba.
Arba dauru tarikh arba, ndio wale waliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun, ndio adha'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yulqawna ghayya. Allahu akbar. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, sawa. Ameisema aya hii, kaliwataja mitume, aliwataja mitume, aliwataja mitume na wafuasi wao, allahiqun almuwafiqun. Kisha fakhalafa min ba'dihim khalfun, kisha wakaja baada ya hawa wema waliotangulia wakaja khalfun kwa sekini ya lam, kuna khalafun na khalfun. Wakaja baada ya hawa khalfun, waharibifu hawa, adha'u salata, wakazidharau na kuzipoteza swala, ikawa watu hawaswali itakiwavyo, na yataka kama kuswali kwenyewe ndani ya swala mapambano, kila mmoja anaswali atakavyo. Kuna anaofungia hapa, kuna anaofungia hapa, kuna anaachia chini kabisa mikono yake karibu na chooni, kuna mwingine anaachia kabisa, kuna mwingine anatanoma. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata, hawa wakazidharau na kuzipoteza swala, hawazisomi, hawaendi madarasani kusoma hizo swala, wanaswali tu kimazoea mazoea. Wattabau shahawati, na wakafuata matamanio ya nafsi zao. Fasaufa yulqauna ghayya, hawa ndio watakutana na upotevu. Mungu asijalie katika hao. Tumeelewana eh? Kuna khalfun na khalafun. Khalafun ni watu wema, sawa. Khalfun ni watu waovu. Kama kile kisa nakirudia kila mwaka na hapa nakirudia tena. Nishai kumkuta mtu anaswali humu humu, lakini swala yenyewe mguu wake wa kushoto kaupandisha juu ya mguu wa kulia. Hebu simama Abdul Jabari uonyeshe, inawezekana watu wasielewe. Huo mguu wako wa kushoto uweke hapo juu hapo hapo kwenye goti kabisa. Ewa.
Hebu simama, simama, huku umefunga swala. Huyu namtesa kwa sababu mwanangu, mwanafunzi wangu. Ehe, ndo anaswali katulia namna hiyo. Mimi namjua, kaa chini. Mtu yule mzima kabisa, sio kilema wala sio. Lakini nikashangaa, huyu mbona leo anaswali kichina china? Anaswali kama anacheza karate au kaumia huu mguu. Mimi alivyomaliza kama kawaida yangu, maanake mimi humu ndani ndo mkaguzi. Hata wewe nikikuona unaswali vibaya baya nitakuuliza, usikasirike bwana. Sawa sawa. Ukikasirika utakuwa umekosa faida. Mimi Mwenyezi Mungu kanikabidhi humu kwa umri wangu mpaka nitakapokufa. Tusomeni inshallah. Na naogopa kweli. Naogopa Mwenyezi Mungu ataniuliza, wewe ulikaa pale kichangani miaka yote, vipi zile swala za kichina china ulizirekebisha? Naogopa masuuli haya. Niombeni Mungu. Nikamuuliza, bwana vipi bwana, pole, nimeanza na neno hayo. Pole. Pole. Akasema nini? Nini? Kaniwekea kibesi. Pole. Nimeona una swali mguu mmoja juu, umeweka juu ya goti huko, umeumia. Niumie nini? Tena sikiliza Walidi, kama mshashindwa kuwa maimamu hapa tuambieni. Mambo yananiageukia mimi tena. Kumbe siku ile yale matatizo yetu ya maji mnayakumbuka? Maji yalikuwa hakuna huku. Huku maji yalikuwa. Kwa hiyo kama mshashindwa tuambieni, misikiti iko mingi vile vile. Au kama nini, wapo watu wengine wanaweza kutuswalisha hapa. Bwana we vipi bwana, swallu ala nabii. Mkali. Mimi kwenda kutawadha huko maji yamekatika, baada ya kumaliza mguu wa kulia, mguu wa kushoto umekosa maji. Kwa hiyo ndio nimeutoa mguu nje ya swala. Sallu ala nabi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yuqawla ghayya. Ndio hizi swala hizi. Ndio nikasema tunaanza darasa tu hapa. Jamani tusomeni. Mnacheka hivi lakini swala hizi ziko nyingi. Eti kautoa ule mguu kwa sababu umekosa maji. Kwa hiyo anajua kuukanyaga ndio kuna swali, ukiuweka juu umeutoa. Inna lillahi. Tusomeni. Nimemwambia ndugu yangu Mursalina huyu, mpaka unakufa au mpaka utakapomaliza hapa, weka darasa hapa. Kuna darasa ya magharibi hapa, Imam Mursalina anayo. Fundisha swala sana. Swala nyingi zinazoswaliwa humu ni za mazoea, za kuiga, za amani, sio za taaluma. Ndio maana anapotokea matatizo kidogo tunaona kuna ugomvi msikitini. Wanaoswali yakitokea matatizo hawezi kugombana. Matatizo ya swala ya aina yoyote yameainishwa katika mafundisho ya swala. Hakuna tatizo jipya litakalotokea eti wanachuoni hawajalieleza. Hakuna.
Sasa hivi adhuhuri ya swala ile.
Si inaeleweka?
Sasa hivi darasa ni adhuhuri ya swala.
Ananikumbusha, anasema hata kipindi cha Ramadhani darasa ya swala kaiweka adhuhuri. Usidharau, njoo usikilize. Hakuna tatizo lolote ambalo linakuja katika matokeo ya swala ambalo halijaelezwa katika vitabu vya fiqh vyenye kufundisha swala. Chochote utakachoona kimekutatiza, wanachuoni washakijua zamani. Ndio uzuri wa wanachuoni wa Kiislamu, wameyaona mambo na wakayatafutia ufumbuzi kabla ya kutokea, sio walingojea yatokee. Walifikiri, je, ikiwa hivi iweje? Iwe hivi. Je, ikiwa hivi iwe hivi, na watu wanatokea mule mule. Kwa hiyo sisi hatuyajui tu. Ishawahi kutokea hapa siku moja Imam Mursalina samani na kutaja ule mfano wako wa miaka 90 huko, huenda nyie mkuwepo. Imam Mursalina siku moja amekuja hapa msikitini, he was so stressed, kavurugwa. Na kipindi kile ndio kwanza anaoa. Unajua ndoa ikiwa mpya inakuwa na mambo. Ndoa siku zote inakuwa ngumu mwanzo. Cha ajabu siku hizi watu wanashindwa na ndoa zao mwisho. Mwisho inakushindaje ndoa? Ushaishi na mke miaka 6 7 anakushindaje? Ile siku za mwanzo mwanzo ndio inakuwa ngumu kwa sababu bado hamjazoeana, hujajua anapenda nini, hapendi nini. Pale ndo kwenye tabu. Ukimwona mtu kamwacha mkewe ndani ya mwaka mmoja miaka miwili, ujue huyu zoba. Hichi sio kipindi cha kumwacha mke, ni kipindi kumsoma ana tabia gani na yeye akusome. Hiyo ndio falsafa. Ndoa Mwanzo inakuwa ngumu sana. Sasa ndo kipindi kile ndo kwanza nimemwozesha imamu wangu, kaja hapa, sijui alikuwa anadaiwa daiwa nini huko, akaswali swala ya alasiri, na ikumbuka mpaka leo. Hichi ni kiswa wake kilimtokea Imam Mursalina, kwa sababu tupo katika makamu darsi na tuko sie wenyewe, lazima tutoe mifano hatuadhiriani, lakini nipo na nimemwonyesha hii kutokea siku moja hapo. Kaswali swala ya dhuhuri alasiri, rakaa ya tatu, badala ya kuamka kwenda ya nne kakaa tahiyatu. Uongo uongo, wanaokumbuka labda mzee Muhammad anaweza kukumbuka. Watu wakapiga subhanallah, maanake maamuma wako hadhiri, imamu yuko ghafil, hayupo. Subhanallah, subhanallah. Imamu nini sasa umeswali rakaa tatu kweli kweli? Ikabidi ipigwe ajua, warudie. Ikaanza tena Allahu akbar, rakaa ya kwanza vizuri, rakaa ya pili rakaa tahiyatu vizuri, rakaa ya tatu vizuri, rakaa ya nne vizuri. Sasa badala ya kukaa tahiyatu rakaa ya nne, kainuka ya tano. Palipiganwa humu msikitini, bwana sikiliza, vurugu. Kumbe vitu vyote vishaelezwa katika swala, na inatokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesha swali swala ya rakaa nne, kakaa rakaa tatu na akatoa salamu hapa mihirabu, akatoa salamu. Lakini ndio Mtume nani? Na wahi unashuka kwa nani? Kwa Mtume. Na nani mwalimu mkubwa wa swala? Ni Mtume. Kaswalisha rakaa ngapi? Tatu. Akatoa salamu, akakaa. Subhanallah, watu wanamuogopa Mtume kwa sababu huyu ndio nani? Sahibul wahyi, huyu ndio mwenye kufundisha swala. Sasa watu wanauliza jamaa leo vipi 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 vipi? Au unamvaa Mtume? Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Dhul Yadaini. Mtu huyu jina lake lingine lakini amemuita Dhul Yadaini kwa sababu alikuwa mrefu, mikono yake mirefu, ndio akamuita mwenye mikono miwili. Huyu alikuwa mtu anapenda sana kumtania tania Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio inavyotokea. Kuna watu wanakuogopa, lakini kuna mwingine anakuchezea itakavyo. Dhul Yadaini akamwambia, sikiza ya Rasulullah, akusirati salatu am nasita? Mpaka leo nakumbuka. Akusirati salatu am nasita ya Rasulullah, hivi swala leo ya dhuhuri imepunguzwa, badala ya rakaa nne ni tatu, am nasita, au umesahau? Kamuuliza hivyo Mtume, swala leo imepunguzwa au umesahau? Mtume akamwangalia Dhul Yadaini akamwambia, kullu dhalika lam yaqa, hakuna hata moja katika yaliyotokea, haijapunguzwa na sijasahau. Kwa sababu Mtume ameshika nini? Yakini yake kwamba yeye ndo kaswalisha na ana hakika kapiga ngapi? Ndo anambia yote hayakuwa, swala haijapunguzwa na wala sija sahau. Ni kisa cha Mtume na maswahaba hiki. Mswalieni Mtume Muhammad. Kaambia hapana. Lakini Mtume kwa kujua yeye ni nani? Ni binadamu, na binadamu ni mtu mwenye kusahau. Wanasema watu wa tabia, ma sumia al-insanu insana illa bikathrati nisyani, binadamu hakuitwa insan isipokuwa kwa wingi wa kusahau. Mwanadamu anasahau sana. Akawageukia maswahaba akawauliza, ahaqu ma yaqulu dhul yadaini ya jamaa, hivi haya anayoyasema huyu mtu mikono mirefu ni ya kweli? Kataka ushahidi Mtume akamwambia naam, anasema hivyo hivyo, umetupiga rakaa tatu leo mzee. Basi akainuka Mtume swalla salam akaswali rakaa moja na watu akaswali tena nyuma. Hakuanza upya, hakuanza na mazungumzo alipita pale kati. Akusirati salatu am nasita, akaambia kullu dhalika lam yaqa. Thumma akawageukia maswahaba, ahaqu ma yaqulu dhul yadain, anaoyasema huyu bwana ni kweli? Akamwambia naamu ya Rasulullah, anasema kweli, tumeswali rakaa tatu. Pale pale aligeuka akapiga rakaa hii moja. Soma habari hizi katika vitabu vya fiqh vinavyoeleza swala, utayakuta kwamba akiwa imetokea masala ya kusahau na muda ukawa mfupi, hata upatokea majadiliano, lakini muda Mfupi, basi mnainuka mnaswali hicho mlicho kisahau, hata kama zikiwa rakaa tatu au mbili. Lakini kama muda ni mrefu kiasi, hapana hapana hapana, kama iliyotokea hapa pale, mtaanza upya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum walahumul la'natu walahum su'ud dar walaqad atayna Musa alhuda wa awrathna bani Israila alkitab. Sawa, eh? Hudan, kitabu hicho kilikuwa ni uongofu, wa dhikra liulil albab, na ni ukumbusho kwa watu wenye akili. Inshallah kesho tutaanzia hapo, eh? Hudan wa dhikra liulil albab. Taurati ilikuwa ni huda, ni uongofu, wa dhikra, na ni kumbukumbu, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Allahu wa rasuluhu a'lamu bisawab. Kama kawaida kuna swali. Una Rabbi fakihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akhirna min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta kiram man satar wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabihil ghurar alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati. Ahsantum.